Katika nafasi ile Buhura anaingia tena mbele zaidi. Buhura anamimina cross lakini inakataliwa na Henok Inonga Baka. Kona ya kwanza mchezo
Sajili wote kama ule.
anakwenda kuchonga Saifuddin Buhura. Wakati huo Ali Salim Katoro anatoa maelekezo ya vipi wajipange wenzie. Jalal Daud anakwenda kuchonga kona. Kona tuone inaleta nini. Jalal Daud nyuma ya mpira, ni mchezaji ambaye alikuwepo pia tangu msimu uliopita akifanya kazi nzuri kubeba ubingwa kwa Wydad Athletic Club msimu uliopita, ubingwa wa ligi ya mabingwa Afrika. Wakati huo anapewa maelekezo Joshua Nyango namna ya kukaba kwa Hamid Ahdad. Daud amejaza ndani kule, kona inajibiwa kwa kichwa, imeondolewa, bado kwenye umiliki wa Wydad. Inaminwa tena cross nyingine ndani, goal! Inakwenda nje. Wamchunge na kumchunga tena Arsene Zola Kiaku, mlinzi wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Alikutana pale na Henok Inonga Baka, wote wanajuana hawa, walikuwa wanakutana katika ligi kuu ya DRC Linafoot.
Mbaya sana. Ila alipiga Pacome ila amekuja mbaya sana.
Na Arsene Zola Kiaku ameshakuja Tanzania mara kadhaa, na hii inakuwa mara yake ya nne kwenye ngazi ya klabu. Alikuja mara ya kwanza msimu mwaka 2018-19 akiwa na TP Mazembe.
Hiyo Magufuli. Hiyo
Amekataliwa kwenye umiliki wa Wydad tena. Buhura,
striker Simba.
safari inaendelea, Wydad taratibu anaendelea kusogea na boli ile.
Striker Simba.
Ayman Al Hasuni pitisha mali lakini inakataliwa na Shomari Kapombe.
Safi sana. Safi.
Feinti nzuri, wamechukua tena boli Simba, amepoteza mpira ule, takwenda mbele zaidi.
Yaani Ingwe.
El Hasuni Ayman na boli tena, ametaka kuitenga, anakataliwa na Zimbwe Junior.
Eh? Vipi mbona kama unatoa makopo?
Saido Ntibazonkiza kwenye umiliki wa boli na iache tena moja kwa Clatous Chama Chota. Clatous Chama, Chama Clatous kapitisha boli linakataliwa na Arsene.